Hakika sijui wapi nianzie, mwanamichezo mwenzangu na Mtanzania mwenzangu, lakini naweza kuanza kwa kusema hakika bahati haikuwa kwa Tanzania, bahati haikuwa kwa Young Africans, wawakilishi pekee wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Young Africans hatimaye ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika wameuacha uko Algeria na watarejea bila ubingwa huo baada ya kushinda bao 1-0 na wenyeji wa mchezo USM Alger kupata faida ya mabao mawili ambayo waliyafunga katika mchezo wa kwanza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Ikumbukwe mchezo wa kwanza uliopigwa kwenye dimba la Mkapa, matokeo yalikuwa ni 2-1. Wageni USM Alger walishinda mabao mawili huku Young Africans wao walipata bao moja pekee. Na baada ya Young Africa kushinda bao 1-0 kwenye mchezo huu, sasa aggregate inasoma 2-2, jambo ambalo linawapa faida ya goli la ugenini vijana wa USM Alger na kubeba ndoo hii kwa mara ya kwanza. Hakika walijituma kweli kweli, walipambana jasho na damu, kivumbi kweli kweli. Leo ndiyo leo, kivumbi na jasho kilionekana, lakini bahati tu haikuwa kwa wananchi. Goli moja walishinda kwa sifuri, jambo ambalo limesababisha kukosa ubingwa huo. Ingeandikwa historia kwa mara ya kwanza klabu kutoka Tanzania kunyanyua makwapa, lakini bahati haikuwa upande wao. Lakini kabla sijakupeleka uwanjani moja kwa moja tukashuhudie baadhi ya matukio na kuyasimulia mambo yalivyokuwa, nikukumbushe tu kidogo historia ya Young Africans kutoka katika hatua ya playoff mpaka sasa walipokomea kunako fainali. Safari ya Young Africans kuingia kunako kombe la shirikisho msimu huu ilianza na timu ya Club Africain kutoka pale Tunisia. Nikukumbushe tu ya kwamba huu ndo mchezo ambao Young Africans alikata tiketi rasmi ya kushiriki mashindano haya ya kombe la shirikisho barani Afrika. Club Africain alikuja Dar es Salaam Tanzania kucheza na Young Africans. Mchezo huo ulitamatika kwa kuto kufungana, yani 0-0 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Wengi walitabiri ya kwamba Young Africans shughuli yake imeishia hapo. Young Africans kupitia Stephane Aziz Ki wakaenda kuandika historia huko nchini Tunisia baada ya kuifunga Club Africain bao 1-0, na hapo ndipo rasmi Young Africans walikata tiketi ya kuingia katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Katika hatua ya makundi Young Africans alikuwa na US Monastir, lakini pia TP Englebert Mazembe, bila kusahau Real Bamako kutoka Mali. TP Mazembe hii ni ya kutoka Kongo, huko Monastir wao ni kutoka huko huko ambapo walikata tiketi ya kuingia hatua ya makundi, na maanisha Tunisia. Mchezo wa kwanza katika hatua ya makundi, Young Africans alikubali kipigo cha mabao 2-0 kutoka kwa Monastir. Mchezo wa pili alicheza na TP Mazembe katika dimba la Benjamin William Mkapa. Young Africans alimtandika TP Mazembe mabao 3-1, huku mchezo wake wa tatu Young Africa alicheza na Real Bamako na Young Africans alilazimishwa sare ya bao 1-1. Mchezo wa marejeano ulipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, Real Bamako na timu ya Young Africans. Mwisho wa siku Young Africans katika mchezo wa marejeano alishinda mabao 2-0. Baada ya hapo Young Africans alicheza na Monastir na Young Africans alishinda pia mabao 2-0. Hapo unaweza kusema amelipa kile ambacho yeye aliadhibiwa kunako mchezo wa kwanza kule Tunisia. Baada ya hapo Young Africans akaenda Kongo kumaliza na TP Mazembe na aliwashangaza wa Kongo baada ya bao 1-0 mchezo huo kutamatika, wageni Young Africans kutakata uko nchini Kongo, na hapo wakakata tiketi ya kuingia robo fainali. Hapa sasa ndipo kilianza kivumbi na jasho. Robo fainali Young Africans walipangiwa na Rivers United. Kilitimuka kweli kweli kivumbi na jasho. Young Africans mchezo wa kwanza alienda kuanzia nyumbani kwa Rivers United. Young Africans akaonyesha ushujaa na alitakata vilivyo kweli kweli baada ya kupata ushindi mzuri wa mabao 2-0. Mchezo wa pili ulipigwa kunako dimba la Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Young Africans hakutaka kujichosha, Alizuia vizuri kweli kweli, na mchezo huo ulitamatika kwa 0-0, jambo ambalo lilisababisha Young Africans kukata tiketi ya kuingia nusu fainali. Kivumbi na jasho kiliendelea kutamalaki pande zote za Tanzania na nje ya ardhi ya Tanzania. Hakika haikuwa kazi rahisi kweli kweli. Young Africans ilipambana kuanzia mashabiki, benchi la ufundi, uongozi, wanachama na hata serikali kuhakikisha inaendelea kupeperusha vyema bendera ya Tanzania. Nusu fainali, Young Africans akakutana na timu ya Marumo Gallants kutoka pale Afrika Kusini. Mchezo wa kwanza ulipigwa kunako dimba la Benjamin William Mkapa. Young Africans akatakata vilivyo kweli kweli baada ya kupata ushindi wa mabao 2-0. Ilifanya kazi ya mchezo wa marejeano kuwa mchezo mwepesi kweli kweli, na Young Africans kule kule Afrika Kusini akamuonyesha Marumo kwamba sijabahatisha kwa Mkapa, akampa kipigo cha mama mkanye mwanao usihitaji mazoea, kipigo cha mabao 2-1. Young Africans rasmi akatakata vilivyo na kukata rasmi pia tiketi ya kushiriki fainali kwa mara ya kwanza kunako kombe la shirikisho barani Afrika. Ikumbukwe Young Africans akaandika historia ya timu kutoka Tanzania kuingia fainali kwa mara ya kwanza toka kombe hilo la shirikisho kuanzishwa mnamo mwaka 2004. Ikumbukwe kombe la shirikisho ni matokeo ya makombe mawili, yani kombe la Kafu pamoja na kombe la washindi. Kivumbi na jasho kilitamalaki kweli kweli. Afisa habari wa klabu ya Yanga pamoja na uongozi wa klabu hiyo walihamasisha mashabiki kwa wingi kweli kweli wakaipe sapoti klabu hiyo katika mchezo wa fainali jijini Dar es Salaam. Fainali ya mkondo wa kwanza ilipigwa tarehe 28 mwaka 2023 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Hakika ilikuwa ni kivumbi na jasho kweli kweli. Young Africans alipoteza mchezo huo kwa mabao 2-1. Baada ya mchezo huo mengi yalizungumzwa, lakini haikuwa bahati kwa wananchi na wengi wakaitaja sababu ya mvua kunyesha ndio jambo ambalo limesababisha Young Africans kupoteza mchezo huo. Matumaini mapya yakaanza kuibuka. Young Africans atakwenda kupindua meza Algeria dhidi ya USM Alger ambaye mchezo wa kwanza alipata ushindi wa mabao 2-1 katika dimba la nyumbani la Young Africans, na maanisha uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mambo yalikuwa hivi, lakini ndio hivyo tena, Waswahili husema kisicho riziki hakiliki. Mchezo wa marejeano ukapigwa tarehe 3 ya mwezi wa 6 2023 huko nchini Algeria. Mambo yalikuwa mazuri kwa Young Africans kwa maana walipata ushindi wa bao 1-0, lakini mwisho wa siku aggregate ikasoma 2-2 na USM Alger wakapata ushindi baada ya kupata mabao mawili katika dimba la Benjamin Mkapa. Hapa ndipo ile kanuni ya goli la ugenini ikaipa ubingwa USM Alger. Hakika wananchi wamepambana kweli kweli, bahati haikuwa upande wao, wamevuja jasho wanaume, lakini bahati haikuwa upande wao. Shime Young Africans kwa maana amepeperusha vyema bendera ya Tanzania. Rejeeni nyumbani mkiwa vifua mbele, mmepeperusha na mmeonyesha uthubutu kufika fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Tanzania tunajivunia nyinyi wanaume ambao mmekwenda kupeperusha vyema bendera ya nchi hii. Mwanamichezo mwenzangu, naendelea kukukumbusha ya kwamba USM Alger na wao ndio kwa mara ya kwanza wamebeba taji hili toka kuanzishwa mnamo mwaka 2004. Lakini pia naendelea kukukumbusha Fiston Kalala Mayele ndio mfungaji bora wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu huu. Mpaka sasa Fiston Kalala Mayele amefunga mabao 7 na hivyo yeye anasimama kuwa ni top striker, top scorer wa mashindano haya. Hakika bahati haikuwa kwa wananchi. Asante kwa kunisikiliza wakati wote. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports no bla bla. Tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba namba 1, floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.